Ziara leo ilikuwa ina dhamira kadhaa, lakini msingi wake kwanza ni kuweza kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais pamoja na ufuatiliaji vile wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu jeshi la magereza. Kwa leo tulifanya ziara makao makuu tulipoweza kupata maelezo ya baadhi ya mambo ya ujumla, changamoto za jeshi la magereza na mikakati na jinsi ambavyo tunaelekea. Lakini baadaye tukaja hapa kwenye gereza la Ukonga ambapo tulitembelea takriban miradi minne. Tulianza na mradi wa kiwanda cha ushonaji ambao wenyewe jeshi la magereza wanafanya wakiwa wanashirikisha wafungwa. Lakini kiwanja cha pili ambacho tulikuwa tumeenda kukitembelea ni kiwanda cha fanicha. Kiwanda cha fanicha ambacho kinatengeneza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi majumbani zenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia tukatembelea eneo ambalo kuna ujenzi wa nyumba ambazo Mheshimiwa Rais alitoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi ya askari wa magereza. Na kama mtakumbuka, kama wiki moja, takriban wiki moja nyuma, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa kwenye eneo lile na kuweza kutembelea pamoja na kufuatilia utekelezaji wa mradi ule. Kwa mimi leo nilikuja kufanya follow up nyingine baada ya wiki moja ya ziara ya Waziri Mkuu, ni hatua gani ambayo imepigwa. Lakini baadaye tukatembelea zile nyumba ambazo zinajengwa na magereza yenyewe kwa nguvu kazi, kwa nguvu kazi ya ndani ya magereza na rasilimali zilizopo katika maeneo husika kwa ajili ya kupunguza changamoto ya makazi kwa askari wetu. Sasa msingi wake wa ziara hii mtakuta kwamba unalenga msimamo na dira ya serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba kwanza tunataka Tanzania ya viwanda, na kwa maana hiyo tunataka tuhakikishe kwamba jeshi la magereza linashiriki kikamilifu katika kutimiza azma hiyo ya Tanzania ya viwanda. Hilo moja. Lakini la pili, tunataka tufuatilie utekelezaji wa maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na umuhimu wa wafungwa kufanya kazi. Na leo ndio maana tukatembelea miradi mbalimbali, nitaeleza ambayo nimeona na mipango ya baadaye. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa mawili, lakini vile vile bila kusahau umuhimu wa namna gani taasisi zilizopo katika chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani zinashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kubana matumizi ya fedha za serikali na walipa kodi ili ziweze kutumika kwa mambo mengine, pamoja na kuwa vile vile na vyanzo vya kuweza kuviingizia serikali mapato. Sasa leo nitaka kusema cha kwanza. Cha kwanza nikianzia na mradi wa ushonaji. Mradi wa ushonaji, changamoto kubwa ambayo tumeiona pale ni ukosefu wa soko. Tuna cherehani za kutosha, tuna wafungwa wa kutosha kufanya zile kazi, wana ujuzi na askari wenye ujuzi na utaalamu mzuri tu wa kushona. Wenyewe ni mashahidi. Tumeona pale jinsi ambavyo wameweza kujitayarisha nguo zao wenyewe ambazo wanatumia. Lakini hata hizi nguo ambazo wamevaa kaimu kamishna jenerali hapa, hizi za magereza zote nchi nzima zinatengenezwa pale. Sasa nataka nichukue fursa hii kwanza nitoe maelekezo hapa hapa leo hii. Kuanzia sasa nianzie na uhamiaji na zimamoto ambao askari wake wanashona nguo binafsi, ni marufuku. Kuanzia leo uhamiaji, zimamoto wote washone nguo kama ambavyo magereza wanashona katika kile kiwanda. Tunataka tuhakikishe kwamba tunasaidia sio tu kupunguza gharama, Lakini kuweza kuhakikisha kwamba tunapata soko la uhakika kwanza la ndani ya wizara yetu wenyewe kwa ajili ya taasisi zilizopo ndani ya wizara. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo tumelizungumza kuhusiana na kiwanda cha ushonaji, kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kutoa maelekezo ambayo nimefuatilia utekelezaji wake nimeridhika kwamba ni marufuku kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwa askari wa magereza na askari wengine wote wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini kununua uniform kwa raia, ambalo magereza leo nimeona wamelitekeleza na hakika na vyombo vingine vya usalama vilivyo katika wizara ya ndani vimeshatekeleza kwa maelekezo ambayo nimeyatoa leo hapa na ambayo nashukuru na wao wameshaanza kufanya kazi, kwamba lazima tuwe na mkakati wa muda mrefu wa kuona sasa tunaondokana katika eneo hili la ushonaji na tunaingia katika kwenye textile industries. Lakini kwenye kiwanda hiki cha furniture, kwa kweli nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana jeshi la magereza. Kazi ile ambayo inafanyika pale ni kazi nzuri. Mimi nilidhani furniture hizi sikutegemea kama magereza wana uwezo wa hali ya juu wa kutengeneza furniture zenye ubora. Niliona mpaka kiti ambacho anakaa mwenyewe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli nataka nichukue nafasi hii kuwapa moyo wa Tanzania. Kwa jamani, achane na kasumba ya vitu vya nje. Jeshi la magereza linatengeneza furniture zenye ubora wa hali ya juu. Nimefarijika kwamba tayari baadhi ya taasisi za serikali ikiwemo mpaka Ikulu yenyewe, ikiwemo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameanza au wameshakuwa wateja wa magereza kwa kipindi. Lakini bado kuna taasisi nyingi za serikali ikiwemo mashirika ya umma, ukiachilia mbali sekta binafsi, ambao hawajaanza kulitumia bidhaa za furniture zinazotengenezwa na magereza. Kwa hiyo wito kuzitumia kwa sababu ni bidhaa zenye ubora hali ya juu. Lakini changamoto kubwa ambayo tumeiona.